Kocha, mjambo.
Kocha Adode, labda unaweza kutuambia nini kutokana na mechi ambayo umeenda kufunga kwa nguvu au kwa utata katika siku ya leo dhidi ya mahasimu wenu wa FC Nouveau Regime?
Ndiyo, adversaire hakukuwa simple. Adversaire alikuwa na kena décider que afunge match avec technicité ya entraîneur. Nilisoma équipe adverse, nikaangalia système biko nacheza, c'est pourquoi nilitia 5 attaquants pour que nishambulie na nipate goli.
Labda unaweza kuongelea nini kuhusu uamuzi wa leo?
Uamuzi wa leo mimi niliona mechi haikukuwa mbaya, mechi ilikuwa mzuri na njo gisi mechi inakuwa.
Kuna kosa ambalo limeenda labda kwa upande wako kufanyika na mmeenda nyote katika staff yenu kwenda kutone dhidi ya mwamuzi au dhidi ya atante pale. Sijui ilikuwa kosa gani ambayo wewe umeenda kuiona ya arbitrage.
No, arbitrage yetu sio mbaya sana, ila kuko maarbitrage ziko zinakuya na masentiments ya club na kuchukia club mo. 4 penalty inagusiwa, banafaucher joueur mu surface hata moya. Vraiment erreur moya mingi sana, il faut arbitrage zetu zikuwe juste.
Labda tumzungumzie mchezaji Atete ambaye ameonekana tena kwa mpya kwenye uwanja wa Maendeleo. Wewe kama kocha wake unakuwa na maoni gani kwa ajili ya mechi ambayo amecheza leo mbele ya mashabiki wake?
Atete ni mchezaji wangu, Atete Flambeau ni timu yake. Atete iko joueur wangu, akikuya anapaswa cheza, lakini alikuwa anakuya kuma matibabu, alikuwa anaumia, ndio maana alifika mwa hii akiatunziwa, akaona apime mguu kama ushakuwa mzuri, na ndio alipima mechi ya leo.
Je, na kwa sasa kama amekuwa tena katika fomu yake, anaweza kamalize ligi hii ama ni mechi moja na narudi?
Atete ni mchezaji wa Flambeau, tukikuwa na besoin ya Atete, Atete atafika.
Na unakuwa na ujumbe gani kwa mashabiki wote wa Flambeau ambao wataweza fata video hii?
Mimi nawaambia watulie, wasiongee sana, waache, tuko mu système ya silence.
Labda kitu cha mwisho kocha, vipi unaweza kuongelea beki lako katika mechi ya leo ambayo labda imeonekana kusuasua?
Hapo njo kwenye kuko kosa langu kabisa mtimu langu, na mimi nitafanya kazi pour que nikosoe beki langu.
Tunakushukuru kocha.
Asante sana mama journaliste.